Ya shalom shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja saa hizi nikiwa nina ujumbe tu mpya wa haraka ya kwamba jambo la kwanza kabisa kabla sijasema huu ujumbe mfupi, jitahidi sana kuwepo katika madhabahu ambayo ina majibu yako. Una mambo ambayo umeomba muda mrefu sana mpaka leo hujatendewa, sio kwa sababu Mungu amekusahau ama huyo mtumishi hawezi, ni kwa sababu upo katika madhabahu ambayo siyo ya majibu yako. Jitahidi kupata madhabahu yenye majibu yako, vinginevyo utasota sana katika hali yako, utasota sana. Kuna madhabahu zingine zinaamini huduma tatu tu, wakati maandiko yanasema ili watu wakamilishwe huduma zinatakiwa tano. Zipo madhabahu za kiroho na zingine sio za kiroho ambazo haziamini huduma tano, kama jinsi ambavyo mimi Nabii wa Ishara Tanzania na baadhi ya huduma na baadhi ya watumishi wengine wanaamini. Nataka nikwambie mahala ambapo pana ukamilifu wa huduma huwa kuna majibu ya kila jambo la watu. Kwa hiyo inawezekana umekaa mahali ambapo hapana ukamilifu wa huduma za Kristo tano, yaani hakuna pengine pana uchungaji hapo basi na ualimu pengine, ama pana uchungaji, uinjilisti na ualimu. Mara nyingi ni hizo. Unakuta kuna makanisa ya kiroho ambayo yameshaua zile huduma mbili, utafikiri wametumwa na Yesu kuua hizo huduma. Wana huduma tu hizo tatu, wana uchungaji, wana uinjilisti, wana nani, wana ualimu. Na ukiwaambia mnaamini, wanasema hatuamini, tunaamini. Ukiwaambia mnao manabii, anakuambia manabii sasa hivi hakuna, wako kanisani. Yaani wanamkufuru Yesu ambaye alisema katika kitabu cha Mathayo ile 23 mstari wa 34 kwamba nitatuma manabii. Kwenye kitabu cha Injili kabisa anasema nitatuma manabii, hakusema nitatuma wachungaji. Alikuwa na mitume na akasema nitatuma manabii waje kwenu na wengine mtawaua. Kwa wakati wake Yesu, yeye sio Paulo kasema, ni kitabu cha Injili ya Yesu sura ya 23 mstari wa 34. Yesu alisema atatuma manabii. Bado mtume Paulo akawaongezea kwamba ili kanisa likamilishwe linatakiwa liwe na huduma tano. Kwa hiyo watu wengi wamepigika kwa sababu wapo kwa mtume ambaye hana majibu ya maisha yao. Wengine wanapigika kwa sababu wapo kwa mchungaji ambaye hana majibu ya maisha yao. Yeye ni utume tu, mwingine ni uchungaji tu, mwingine ni walimu tu, mwingine ni uinjilisti tu. Hakuna majibu kamili ya watu. Mimi niseme tu, karibu Mbezi kwa Hakimu, kwa Nabii wa Ishara Tanzania, uone tofauti ya kuwepo hapo ulipo na kuwepo Mbezi hapa kwa Hakimu, hapa kwa Nabii wa Ishara Tanzania. We mwenyewe ndio utaelewa. Watu ambao wamekuja wapya, wote wamekuja karibuni, wameshuhudia na wameona ya kwamba kuna tofauti. Nina ujumbe hapa. Leo ni tarehe 6 mwezi wa pili. Kuna ujumbe nimeupokea tarehe 6 mwezi wa pili 2023. Kuna tukio ambalo linaendelea katika ulimwengu wa roho hapa Tanzania. Leo kuna mauti hapa Tanzania, kuna mauti alafu kuna hasara leo. Naomba ufunge hiyo roho, tamke ukaifunge hiyo roho. Kuna mauti na kuna hasara leo. Taarifa hizo zitatoka kuanzia kesho. Zitakazochelewa zitakuja pengine kesho jioni au kesho asubuhi, zingine kesho, pengine kesho kutwa. Lakini hivi ninavyosema tayari kuna tukio linaendelea hapa Tanzania la mauti mahala fulani ambalo inaweza pengine ikagusa familia ama ikagusa pengine, unaweza huwezi kujua itakuwa na ukubwa gani, lakini hebu funga roho ya mauti, funga roho ya hasara, funga roho ya ajali, funga. Alafu duniani pia kuna tukio leo ambalo nimeliona na lenyewe pia ni la mauti. Yaani Tanzania kuna hilo tukio na duniani kuna taarifa, duniani kuna tukio ambalo linakwenda kutokea ni la mauti pia, na lenyewe kama lilivyo, na lenyewe litaambatana na hasara. Ni msiba ambao tayari unakwenda kutengenezwa leo. Sauti ilinijia Roho Mtakatifu, nikaona nisiache niseme. Kwa hiyo kemea roho ya mauti na ajali, kemea iwe ni ajali ya anga, iwe ni ya ardhi, iwe ni ya maji, kemea iwe ni msiba wa kawaida ambao utagusa mtu muhimu sana, kemea. Vunja hizo roho kwa sababu inatafuta eneo hilo. Kesho taarifa zitakuwa zinatoka za hili jambo nalosema. Kesho taarifa za kesho zitaanza kutoka kwenye nchi, mtasikia habari ya msiba Ama hasara ama msiba na hasara kwa pamoja zimetokea mahala fulani hapa Tanzania na kwenye dunia. Na pia si tu hiyo, mapigano yanasoma pia kwamba inaweza ikazuka mapigano leo mahala fulani pia, mapigano kabisa, mapigano yanaweza ambayo itasababisha pia mauaji yakitokea. Hebu funga hivyo vitu vyote, nimekurahisishia kidogo kwa msaada wa Mungu aliyetupatia vipawa. Uwe muombaji, uwe na jambo la kuomba leo kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Respect kwa wote ambao mnafuatilia page zetu. Karibu sana Mbezi kwa Hakimu kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Fuata nyayo za wenzako wanaokuja kumwona Mungu na kumshangaa Mungu atendaye maajabu ya kinabii pale Mbezi kwa Hakimu. Mungu akubariki sana. Naondoka hewani, baba yako wa kiroho Nabii wa Ishara Tanzania, wewe unanifuatilia. Amen.